Nzuri ambazo zilikuwa mkicheza mpira tangu utotoni na wametusaidia sana hasa katika akademia, kwa sababu katika sera ya Burundi tunaanza na akademia ndogo, watoto wakiwa wadogo, halafu tunawakuza. Tunapowakuza baadaye wanakuwa ni soko zuri la kuuza Ulaya, kwa sababu ligi za Ulaya, ligi za mkoa, ukianza kuchezesha watu mapande ya mababa, akifikisha umri wa miaka 23 soko limekufa. Kwa ndo maana ligi ngazi ya wilaya chini ya miaka ligi kuu wanacheza chini ya miaka 16. Ikifika ngazi ya mkoa, ile ligi ya mkoa lazima wawe chini ya miaka 18, 20. Alafu sasa anapocheza ligi kuu mwaka mmoja, mwaka wa pili anakuwa hajafikisha miaka 23. Kwa hiyo ni soko zuri. Kwa na ni kwamba tuta la kwanza kabisa ambalo tulianza nao ilikuwa ni tuta la kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tulipoanza nalo basi ikawa ni nafasi nzuri kwamba tunaweza. Ndio maana sasa kila anayekuwa akimaliza tu miaka 20, 23 tunapeleka Ulaya. Karibu Saidi kwa ajili ya uhamasishaji.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Nadhani sina mengi ya kuongea maana waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, mheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kuwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi, watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza zungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu, inabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana. Lakini tunawaomba sana, tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.